Mwinjilisti ni nani? Kuna watu wengine ambao wanafikiri mwinjilisti ni mtu na hasa kwenye makanisa yetu. Kwenye makanisa yetu tunafikiri mwinjilisti ni mtu ambaye anaongea kwa sauti kubwa. Kama saa hizi angesema haleluya, wote mkisema amen, mkapiga na makofi, basi huyo ndio nani? Zamani mwinjilisti ili aonekane kwa mwinjilisti, tulikuwa na wazee wetu wawili ambao ndio walikuwa wainjilisti. Alikuwepo mzee Lazaro, yeye alikuwa akisimama, alikuwa anasema yu hai leo. Basi na wengine tulikuwa tunaiga humo humo, yu hai leo, ndio uonekane kama nani? Mwinjilisti. Alikuwepo na mzee Kulola. Kulola yeye akisimama anasema yo. Basi wengine wote wakawa wanaiga hivyo hivyo yo. Halafu ili uonekane mwinjilisti kweli kweli, unaiga na sauti yao. Na Wapentekoste ndio mentality, ndio kitu ambacho tunacho. Tunafikiri mwinjilisti ni mtu mwenye kuhubiri kwa kupiga nini? Kelele kwa sauti kubwa. Lakini sio maana halisi ya mwinjilisti. Amina. Sio maana halisi ya nini? Ya mwinjilisti. Mwinjilisti sio mpiga kelele. Amina. Na kwa upande wa makanisa tuliyotoka wengine, tulikozaliwa huko kwenye dini zetu, mwinjilisti tulikuwa tunajua mwinjilisti ni daraja la kuwa mchungaji. Kabla haujawa mchungaji lazima uwe nani? Mwinjilisti. Kwa hiyo ili upate daraja ya kuwa mchungaji lazima upitie uinjilisti. Kwa tulikuwa tunafikiri hivyo kwamba uinjilisti ni daraja. Huwezi kuwa mchungaji bila kupitia nini? Uinjilisti. Sio kweli. Amina. Mwinjilisti ni mpeleka habari njema. Amina. Maana neno mwinjilisti linatokana na maneno mawili. Mwinjili ambaye yeye ni mbeba, alafu injili. Mwinjili na injili vikiungana ndio tunapata mwinjilisti. Amina. Sasa mwinjili ni mtu ambaye amebeba injili, alafu injili yenyewe ni habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunaposema mwinjilisti ni mbeba habari njema za Mungu. Sasa anabebaje hizi habari njema? Anazibebaje mwinjilisti huyu? Anazichukuaje? Ni namna ambavyo yeye ambavyo Mungu atamuongoza. Amina. Amina. Kwa hiyo mwinjilisti sio mtu aliyesomea wala sio mpiga kelele kama tulivyozoea kwamba ni mtu ambaye ana kelele sana. Ndiyo, yaweza kutokea kwamba mwinjilisti akapiga kelele. Sawa? Sawa, watu wa Mungu. Yawezekana akapiga kelele. Lakini sio sifa. Sio maana halisi ya mwinjilisti. Mwinjilisti ni mbeba habari njema. Anapeleka habari njema kwa namna gani? Roho wa Mungu atamuongoza. Kwa mfano, huyu anayeitwa Filipo siku moja alimsikia Roho Mtakatifu akimwambia hivi, ondoka hapa ulipo uende katika njia iendayo Gaza, uwandani, sijui tunasemaje, kwenye jangwa, njia ya jangwa inayokatiza kuelekea Ethiopia kutoka Israeli, na ukifika huko nitakwambia cha kufanya. Alipofika akamsikia mtu mwenye mamlaka, mtunza hazina mkuu, Katika ufalme wa Malkia wa Ethiopia. Anasoma kitabu cha nini? Cha Isaya. Aliongozwa kwenda nyikani kama kondoo kwenda machinjoni, si ndio eh? Kama kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya, na yeye hakufunua kinywa chake. Huyo akawa anasoma kile kitabu cha nabii Isaya, lakini haelewi maana yake. Ndipo akalisogelea lile gari na kumuuliza, je, wayaelewa haya unayoyasoma? Yule akasemaje? Nitaelewaje asiponielekeza mtu? Basi akapanda kwenye gari yake akamwelewesha. Huo nao ni uinjilisti. Amina. Huo nao ni nini? Ndio maana tunasema sio lazima mtu apige kelele. Uinjilisti ni kwa namna Roho atakavyokuongoza. Lakini uinjilisti ni kupeleka habari njema kwa namna gani Roho atakavyokuongoza. Ukiipeleka habari njema, wewe ni nani? Ndiyo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 26. Hapo hapo tulipokuwa tunasoma, ukienda mbele pale, huyu mtu anasikia, anasoma neno la Mungu, alafu Mungu anamwambia nenda kule. Alafu hajui atakwenda kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mimi nikiongea hayo naelewa. Kuna wakati Mungu ameniambia amka usiku, alafu omba, au amka toka nje, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Inatokea. Na nikitoka naambiwa simama hapo hapo utaona. Alafu nikisimama naona kitu. Kwa hiyo ninapoongea juu ya mtu kusikia sauti ya Mungu, ninaelewa Mungu huwa anasema. Amina. Amina watu wa Mungu. Kwa Filipo mwinjilisti, yeye aliisikia sauti ya Mungu na akatoka. Lakini tunaona tena Filipo huyu huyu anakwenda Samaria. Anapofika Samaria anawahubiri Kristo. Amina. Injili yoyote unayoihubiri, iwe kwa kumwambia mtu maneno au kwa kusimama, lazima ujumbe halisi uwe ni Yesu. Ujumbe uwe ni nani? Unajua kuna watu wengine wanaenda kuhubiri lakini wanajihubiri wenyewe. Na injili zao hazina matokeo mazuri. Kwa sababu huwezi kujisema wewe alafu wewe ukawasaidia watu. Mtu mwingine anasimama anasema naniona nilivyo. Eh? Mimi nina magari. Mimi, yani yeye ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi mpaka anamaliza. Injili ya kweli ujumbe wake mkubwa ni Yesu. Our central message is Christ Jesus our Lord. Yesu ndio ujumbe wa Injili. Katika Injili tunamhubiri Yesu wa historia kama Mwokozi na anayeweza kuwatoa watu katika mateso yao. Ndio ujumbe wetu kwenye Injili. Na Injili haikamiliki bila Yesu ndani yake. Ujumbe mkubwa wa Injili ni Yesu. Amina. Amina watu wa Mungu.